Baba, ninarejea tena kwako. Kwa utafiti wako mpaka sasa hivi ambao umeufanya, ni jimbo gani ambalo lilileta washiriki wengi? Najua kuna wengine wanaomba udhuru kutokushiriki siku za mwisho, lakini kuna wale wengine ambao basi wanaona kwamba wengine hawajafika, ngoja situongeze watu. Jimbo gani ambalo lileta watu wengi zaidi?
Kimsingi kwa kweli jimbo lililokuwa na washiriki wengi ni jimbo la Dar es Salaam. Nadhani kutokana na jiografia ni karibu nini, kwa hiyo washiriki wengi kweli walitoka Dar es Salaam. Na katika majimbo mengine unaona kulikuwa na uwiano wa karibu sana. Hata kama haikuwa ile namba inayolingana kabisa, lakini unakuta labda amepungua wawili tu au watatu tu. Kwa hiyo tunaweza kusema majimbo mengine ulikuwa ni uwiano unaofanana. Ni Dar es Salaam tu ndio ilikuwa na washiriki wengi kutokana na jiografia ilivyo, kwamba kila mara wenyeji wanakuwa ni wengi.
Haya, ukiachilia mbali baba, kama ambavyo tumepata kutoka kwenye maelezo yako namna ya jiografia ya kuwachukua watoto na watu wazima kuwaweka sehemu moja. Tunaona watoto walikaa kivyao na sisi watu wazima tulikaa kivyetu. Lengo hasa pale ni zile mada, namna ya uwasilishaji kwa watoto na kwa watu wazima, au kuna kigezo fulani hivi ambako kaliangaliwa?
Kama ulivyosema, kwanza kuna utoto.
Ndio.
Mtoto mara nyingi ana namna yake ya kufundishwa. Huwezi ukamweka mtu mzima na mtoto ukamfundisha mada ile ile kwa inakuwa kuna walakini. Kwa hiyo watoto kuna jinsi ya kuwafundisha.
Ndio.
Unakuta mada zilikuwa ni zile zile, lakini ufundishaji waliandaliwa watu maalum ya kwenda kuwafundisha katika namna ya utoto.
Ndio.
Na vile vile kuwatunza watoto na watu wazima ni tofauti. Watoto huwezi ukawawekesha masaa mengi kama yale yaliyofanyika kwa watu wazima. Kwa hiyo kulikuwa na muda wao maalum, kuna muda wa mapumziko na vile vile jinsi ya kuwatunza, maana huyu ametoka, labda mwingine amemfinya mwenzake. Kwa hiyo kulikuwa na walezi katikati wanafundishwa, lakini hapa kuna mlezi anayeangalia kwamba kila kitu. Kwa hiyo kwa kweli waliangalia mazingira hayo kwamba watoto wapatiwe haki yao ya kimalezi kutokana na mazingira yao. Tuliangalia hilo. Lakini vile vile Msimbazi kama tulivyoona palikuwa tayari watu wazima pameshajaa.
Ndio.
Kwa hiyo tusingeweza kuwaleta wale watoto kuwaweka kwenye eneo fulani pale, ingekuwa ni ngumu. Kwa hiyo tuliona kwamba eneo ambalo kwa kweli kwa hapa Dar es Salaam ni zuri ni kule chuo kikuu. Kuna mazingira mazuri, miti chini ya miti, hewa nzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni namna hiyo. Na tunawashukuru wale wenzetu uongozi wa chuo kikuu kwa kutukubalia kwamba watoto wetu wawe kule. Ni pongezi kwao kwa ushirikiano wao na kukubali kwao kuwapokea watoto wetu.
Haya, nikiachia hapo ile swala la mada hizo mbalimbali ambazo ziliandaliwa kikamilifu kabisa na watoto na kabisa walifurahia na kila mmoja alifurahia. Basi baba, kwa mwaka huu tumeamini kabisa tumelihitimisha. Je, ni kila nchi ilifanya kongamano hili au kuna baadhi ya nchi hazikushiriki katika kongamano hili?
Ni swali zuri sana. Kwanza tukiangalia Tanzania tunasema ni kongamano la 5.
Ndio.
Sasa kwa nini? Maana yake sisi tumeanza juzi juzi tu. Halafu kidunia ni kongamano la 53. Maana yake bado kuna wengine utakuta ni la 10, wengine ni la 20, wengine ni la ngapi, lakini kiulimwengu tangu lianze ni la 53. Kwa hiyo kuna nchi ambazo bado hazijaweka utaratibu wa kuadhimisha kitaifa kutokana na ukubwa wa baraza la maaskofu, kutokana na uwezo namna hiyo. Kwa hiyo sio nchi zote zimeadhimisha kitaifa. Kuna nchi bado ambazo zinajiandaa taratibu taratibu kama sisi tulivyojiandaa miaka ni la 5. Kwa hiyo tunategemea labda jinsi miaka inavyoenda uwezo wa nchi wa baraza la maaskofu na utayari wa watu basi unasukuma ili nao waanze. Ukristo unaendelea kuimarika namna hiyo.
Baba, tunafahamu kabisa ni takriban mada 7 zilitolewa, na mada hizi tukiangalia zilikuwa zinaenda kwa lisali moja, na ukiangalia watu walionyesha shauku ya kupenda zile mada, walifurahia, walipiga makofi. Ukiangalia zilitolewa mada nzuri kabisa, misa inavyoandaliwa, uzuri wa misa, ukuu wa misa na vitu kama hivyo. Je, kuna haja ya kuongeza labda namna ya utoaji hizi mada labda kwa lisali moja, paweke mapumziko alafu je tena iendelee kwa ajili ya maandalizi ya kongamano linalokuja, au Ni nini hasa kitafanyika?
Hili ni swali ambalo linagusa changamoto. Kwa kweli kulikuwa na mwamko mkubwa sana, watu walipenda kuendelea kusikiliza na kusikiliza, wangependa hata mpaka usiku kuwe na mkesha wawe wanaendelea kusikiliza. Lakini basi tunasema muda sio rafiki kila mara. Hata kama tungepanga siku 10 bado tungesema haitoshi. Lakini cha msingi ni kwamba makongamano haya yaendelee kila mara na kuwe na mada mbalimbali. Na licha ya hapo, kongamano hili lisiwe ndio mwisho wa mada mbalimbali katika kanisa. Yawepo makongamano mengine. Kuna kongamano mfano la Utoto Mtakatifu kila baada ya miaka 3. Kwa hiyo mada ziwepo, na tunatoa uhamasisho kwamba na vikundi vingine viwe na makongamano mithili kama hii. Mfano kama VIWAWA, kungekuwa na kongamano labda lao la kila baada ya miaka kadhaa. Kuna WAWATA, kuna UWAKA, kuna vyama vingine vya kitume kama Radio Maria. Kwa hiyo sisi kama Tanzania, kanisa la Tanzania, tuone namna nyingine ya kupanua wigo wa kukutana na kuwa na semina mbalimbali, hata kama ni za siku 2 au za siku 3, lakini kila mara tuwe na mada mbalimbali zinazoamsha imani yetu. Hilo ndio ninavyoona mimi. Lakini tukisema kwamba tuweke mada 30 tutachosha sana watu kwa sababu muda sio rafiki.
Naam, mtazamaji, ndivyo ambavyo tunaendelea kupata namna ambavyo mafundisho haya yalivyotolewa. Kumbe sio mwisho, bali tunaendelea na mafundisho haya katika ngazi mbalimbali kulingana na namna ambavyo idara hii inaendelea kuliratibu vizuri kabisa ili kufikia pia hata wewe ambaye upo nyumbani ulishindwa kufika, lakini pia kupitia askofu mahalia, mapadi mahalia, basi inakufikia kwa uzuri kabisa. Baba, natamani pia kufahamu, sifahamu ni kongamano lako la ngapi? Ni la tano pia umehudhuria yote au?
Kwa kweli kwa mimi hili ni kongamano langu la kwanza kwa Tanzania kuhudhuria. Makongamano mengine yote ndiyo nilikuwepo, lakini sijahudhuria na kushiriki kwa namna ya pekee kama hili hapa. Ndiyo. Pamoja na kwamba sikuhudhuria kwamba ili tunasema physically kwa Kiingereza, sio kwamba labda sina ufahamu wa kitu gani kiliendelea.
Ndio. Ndio. Hebu tuambie utofauti wake.
Utofauti ni kwamba kila mwaka kuna kauli mbiu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu kutokana na kitabu chetu tulichokiandaa cha kongamano la Ekaristi, tunaona kauli mbiu ulikuwa umeshaitaja tangu mwanzo, ambayo ni udugu kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu. Inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 23 aya ya 8. Kwa hiyo kuna tofauti kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni tofauti na ya mwaka uliopita. Mwaka uliopita, miaka iliyopita ilifanyika Tabora, ambayo kauli mbiu ilikuwa ni Ekaristi Takatifu, chemchemi ya uzima wetu. Inatoka katika Zaburi ya 87 aya ya 7. Kwa hiyo unaona kila mwaka kuna kauli mbiu yake. Na vile vile utofauti mwingine ni kwamba okay, hapa tulikuwa Dar es Salaam, kweli ilikuwa ni Tabora.
Ndio.
Huo ni utofauti mkubwa.
Ndio.
Lakini basi hata mada hizi na msisitizo na lengo unakuwa kila mara kuna lengo lake kubwa. Lakini kikubwa zaidi tuseme ni kauli mbiu kwamba mwaka huu tunataka tusisitize kitu gani? Udugu kuponya ulimwengu. Ninyi nyote ni ndugu. Tunaponya nini? Kwa hiyo ni mambo kama hayo ni muhimu sana.
Okay.
Ndio.
Asante Baba, hizi mada zinapokuwa zinaandaliwa, nini hasa kinalengwa? Ni hali halisi ya kiimani na wakati tuliopo au ni kitu gani hasa?
Tuseme kila zama zina mambo yake. Lazima muangalie hali halisi ya wakati huo, ndipo inapoandaliwa mada. Lakini kwa mada hii ambayo imeandaliwa, hatujaiandaa sisi kama Tanzania. Ni mada iliyoandaliwa kiulimwengu. Ni mada ya ulimwengu mzima. Sisi tulichofanya Ni kutafsiri ile mada ambayo imeandaliwa na Kiti Kitakatifu ambayo ni udugu kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu. Na unaona mambo yaliyotakiwa kuponywa hasa kiulimwengu mzima, tunaona kuna vita duniani vinaendelea, tunataka tulete udugu, tusipigane. Lakini vile vile kulikuwa vile vile na mfano mambo ya COVID-19, yote hayo tunahitaji kuponywa, tuyashirikiane si kama ndugu, kuponya majeraha ambayo yametokana na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kila mara kanisa linatafakari tuwe na ujumbe gani kutokana na wakati huu.
Haya, mtazamaji, hiyo ndio hasa sababu ya mada hizo, jinsi ambavyo kauli mbiu yenyewe inatuambia. Baba, ukiangalia kwamba kila siku kulikuwa na misa asubuhi, na misa ile kuna wakati alikuwa anasema ni misa ya Roho Mtakatifu, misa kwa heshima Bikira Maria na vitu kama hivyo. Nini hasa kiliturujia misa, mara misa kuu, kiliturujia ilikuwa imekaaje ile sasa?
Asante sana. Ni kwamba katika adhimisho hili la kongamano ni kwamba pale ilikuwa ni kama ni kilele, kwa sababu kongamano limeanza miaka 4 iliyopita, maandalizi maparokiani huko wamefanya 1 2 3 na nini. Kwa hiyo tunapokuja mwishoni ni kama tuko kwenye sherehe. Tungesema ni oktava, maana yake tuko maadhimisho ya juu kabisa. Kwa hiyo siku ile ya kwanza ya ufunguzi ilikuwa ni misa ya Roho Mtakatifu. Maana yake tulimuita Roho Mtakatifu ayawezeshe yote ili semina ziende vizuri, afya za watu nini, moja hadi mwisho. Kwa hiyo tulimwomba Roho Mtakatifu, tulikabidhi kwa Roho Mtakatifu. Na siku iliyofuata basi tukasema iwe misa ya Yesu Kristu kuhani. Tena ni kuhani huyu wa milele. Kwa nini tumemchukua huyo? Kwa sababu huyu kuhani ndiye mwadhimishaji wa hiyo Ekaristi. Lakini vile vile huyu kuhani ndiye sadaka mwenyewe, Kristu mwenyewe ndiye aliyejitoa sadaka. Kwa hiyo kumbe unaangalia kuna uhusiano kati ya huu kuhani wa Kristu na sadaka ambayo imetolewa. Kwa hiyo kumbe ni misa ambayo tumeitafakari katika mtazamo wa Kiekaristi. Alafu ile siku ya tatu ilikuwa ni misa ya kwa heshima ya Bikira Maria. Tunamtazama Bikira Maria kwamba yeye ni uhusiano wake ni upi na hii Ekaristi Takatifu, kwamba yeye ndiye amemzaa mkombozi ambaye ndiye aliyejitoa sadaka. Kwa hiyo Bikira Maria kama tabernakulo ya kwanza ya Yesu Kristu ambaye ndiye Ekaristi yenyewe. Na misa ya mwisho ilikuwa ni, kwa hiyo unaona kila misa ilipangiliwa katika utaratibu unaounganika na yale ambayo tunayaadhimisha.
Haya, mtazamaji, ndio maswali mengi ulikuwa ukiuliza kwamba leo ya Bikira Maria, Roho Mtakatifu, kuhani na vitu kama hivyo. Basi majibu yake yametolewa kiutaalam kabisa na katibu wetu mtendaji wa idara hii ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Swali lingine baba, ambalo ndio swali letu tunasema la mwisho wako kwa washiriki hasa ambao walikosa kushiriki, unawaambia nini kwenye kongamano linalokuja ambalo litafanyikia Arusha?
Basi kwa wale ambao hawakuweza kushiriki, kwanza tunawaalika kwamba wafuatilie mafundisho haya ya Ekaristi kama tunavyotoa kwenye vyombo vyetu vya habari kama hivi Radio Maria na vyombo vingine, wayafuatilie na wafuatilie vile vile yale mafundisho yanayotolewa huko parokiani kama mrejesho wa kongamano.
Ndio.
Lakini vile vile tuanze kujiandaa kwa kongamano lingine kwa furaha zaidi, tukitarajia kwamba tutapata mema mengi kutokana na makongamano haya.
Haya, mtazamaji, niseme tu kwamba ndio tumefikia tamati ya mahojiano haya maalum kutokea hapa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, ambapo Radio Maria Tanzania tumefika hapa kwake Padre Clement Kihiyo ambaye yeye ni katibu mtendaji wa idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Majibu yote yalikuwa yanapatikana kwake, kwa hiyo hatukuwa na haja ya kwenda pengine tofauti na kuja kwake moja kwa moja kutueleza yale ambayo yalifanyika kwenye kongamano la Ekaristi Takatifu. Baba, nikushukuru sana, nikushukuru kwa muda wako, lakini pia kwa kuendelea kuwa sehemu ya Radio Maria Tanzania kutoa mafundisho haya ya kiliturujia.
Asante sana.
Aya, moja kwa moja ni muombe Baba tuhitimishie mahojiano haya kwa sala.
Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa wakati huu uliotujalia kutafakari upya juu ya Ekaristi Takatifu, hasa kongamano letu la Ekaristi. Tunaomba yote ambayo tumeyajadili ya wasaidie wote ambao waliweza kushiriki na wale ambao hawakuweza kushiriki waweze nao kuvuna hizo chemchem za neema zilizopatikana katika kongamano la Ekaristi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amen.
Amina.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.